Wanaharakati TV.
Karibu katika exclusive interview ya Wanaharakati TV ambapo leo nipo na wakili anaitwa Simba Neo Akaro ambaye alikuwa ni mgombea wa kura za maoni kupitia kiti cha urais mwaka 2020 kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wakili Simba anazungumza nini kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020, japokuwa ulikuwa ni uchaguzi wenye mambo mengi mengi, lakini yeye aliwezaje kujitosa katika kiti cha urais mwaka huu 2020? Je, anaweza tena kugombea mwaka 2025? Atazungumza yote hapa katika exclusive interview ya Wanaharakati TV. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Tumsikilize wakili Simba ana nini. Mambo vipi wakili?
Bomba sana mheshimiwa.
Za kwako?
Alhamdulillah.
Nimekuwa mheshimiwa tena.
Wewe ni mheshimiwa pia.
Kwa nini?
Bwana, wote tuna umuhimu katika nchi yetu na namna ambaye wote tuna umungu ndani yetu, wote tuna umuhimu, wote tunahitajika, wote tuna sehemu yetu ya ku play katika ku contribute katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ni mheshimiwa pia, usijishushe hadhi.
Oh.
Upokee uheshimiwa kwa mikono.
Kuanzia leo na mimi ni mheshimiwa.
Yes indeed. Ndiyo.
Okay, sawa sawa. Lakini kwa nini unaipenda siasa?
Napenda siasa kwa sababu iko ndani yangu na iko, kwa nini iko ndani yangu? Mwenyezi Mungu ameiweka ndani yangu. Unazaliwa na wito. Yeah. Sasa
Kumbe siasa ni wito.
ni wito ndio, hata mwalimu alisema ni wito. Kuna wengine labda wameshatengeneza pesa wanataka waingie tu, lakini siasa ni wito na inakuwa moyoni na unakuwa drawn kama sumaku inavyovuta chuma. Kwa hiyo mimi inatokana na aliyeniumba, ndio aliyoniwekea ndani. Ndio.
Ulipata ujasiri gani kugombea kiti cha urais? Wewe kipindi kile mwaka 2020 mambo yalikuwa unaelewa mambo yalivyokuwa. Wewe ujasiri uliupata wapi wa kugombea kiti cha urais?
Na mimi ujasiri ulitoka moyoni, kwa sababu kama nilivyosema mimi ni wakili wa kujitegemea, nimeshatetea watu kwenye haki zao.
Ulipata ujasiri gani kugombea kiti cha urais? Maana nakumbuka mwaka 2020 mambo yalikuwa ni mushike mushike, yani ulikuwa ni uchaguzi mgumu kidogo. Yani wewe ujasiri uliupata wapi?
Naam, asante Emi. Mimi niliupata kutoka moyoni kwa sababu ni wito, na hii ni nchi yangu na katiba yetu inatupa haki ya kuparticipate in governance, na usipoparticipate wewe ukimwachia mwingine, basi na kila mtu akimwachia mwingine utapata magugu. Kwa hiyo mimi niliona wito kwa sababu nchi yetu inahitaji maendeleo, inahitaji demokrasia, na mimi kama wakili ambaye nimeshawahi kutetea watu haki zao, niliona kwamba naweza nikatetea nchi yangu, naweza nikatetea wananchi wenzangu, naweza nika raise issues za msingi, na naweza nikaipaisha nchi yangu, kwa sababu hauipaishi nchi kwa kuwa complacent na kubaki kwamba unakubaliana tu na vitu. Nchi inaendelea kwa ku raise issues. Kuna kasoro wapi ili tutibu? Kuna kiraka wapi tuweke, ili tairi kusiwe na pancha, tairi liweze unataka ufike Kariakoo na mzigo unafika. Kwa hiyo indeed mimi nilifanya kwa sababu hiyo, mheshimiwa.
Ungevuka katika kura za maoni ndio umefanikiwa sasa kabisa katika kuwa kwenye kile kinyang'anyiro. Ungeifanya nini nchi kama rais sasa tuseme?
Naam. Ningefanya vitu kadhaa. Kwa mfano wakati ule, kwa mfano mimi nilishasema kwamba kulikuwa uwiano, equipoise kati ya maendeleo na demokrasia ilikuwa haijakaa sawa. Mheshimiwa John Pombe alikuwa anafikiria zaidi maendeleo kuliko demokrasia. Kwa hiyo ilikuwa inahitaji kuwekwa sawa. Nilisema pia kwamba international standing yetu ilishuka sana. Tulikuwa na watu ambao wako condemned internationally for human rights abuses ambao walikuwa in government, akiwemo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, wengine wanamuita mtoto wa Ayari wa Mheshimiwa John Pombe, nani braza wengine wanamuita, lakini yeah. Kwa hiyo hayo yalikuwa ya mambo ya msingi.
Lingine lilikuwa ni swala la foreign policy yetu. Mimi niliajiriwa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani kama mwanasheria wao katika ofisi ya siasa, political office ya ubalozi wa Marekani hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania. Kwa hiyo nimeona wanavyofanya mambo yao na sikufurahishwa kwamba wana sauti sana katika utawala wetu. Walikuwa wana, kama nilivyosema, walikuwa wana wao ndio walitushawishi sisi, walimshawishi Wizara ya Mambo ya Nje wakati Jakaya Kikwete ni rais na Bernard Membe ni waziri wa mambo ya nje kutambua Kosovo kama nchi sovereign state na tukatii. Kwa hiyo nilikuwa naona tunatii vitu vingi sana, na wao walikuwa wanasema wenyewe, nyie mnatutii ndani ya ubalozi kule kwa sababu tunawapa pesa. Kwa hiyo tukitaka kitu mnatenda. Kwa hiyo tuvue hiyo kutegemea misaada ya Wamarekani na nchi nyingine ili tuwe huru zaidi. In tandem with that ni kwamba pia hata wafanyakazi wa ubalozi wa Marekani wa Tanzania walikuwa ni second class citizens. Mimi ningependa ili swala liangaliwe na serikali, waongee na ubalozi wa Marekani ili kuwe na usawa kati ya wafanyakazi wa Kimarekani na hii ni nchi, ni wenyeji, kwa hiyo wanatakiwa watuheshimu na tuwe na haki sawa in terms of benefits na hata ku treatment, sio nani tu. Naam mheshimiwa.
Lakini umejipanga tena kugombea kiti cha urais 2025?
25.
Una mpango huo wa kugombea?
Ya kesho ni ya Mungu, Mheshimiwa Amy. Ya kesho ni ya Mungu, tusubiri tutaona.
Lakini unatamani?
Mimi kutamani sijui, maanake ni kama mwalimu alivyosema, ni burden kuwa rais, ni kazi, ni mzigo. Ni mzigo kuwa rais. Mimi ninachotaka nchi yangu iendelee, ningependa kutumikia nchi yangu. Katika nyadhifa gani, unamwachia Mungu. Mimi sasa hivi ni wakili, inanilisha, inawalisha watoto wangu, inawasomesha watoto wangu na wenza wangu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, na inanisaidia pia nichangie. Kama hivi nimeweza kuja, sijaenda ofisini kwa sababu naweza nikajipangia kwamba weekend siendi kazini kwa sababu nimejiajiri mwenyewe kama wakili wa kujitegemea. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa hilo.
Wakili Simba, tumemwona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amekuwa akionana na vyama vya upinzani mara kwa mara Ikulu kwa ajili ya kuzungumza masuala mbalimbali yanayohusiana na siasa. Amekuwa ameonana na mwenyekiti wenu wa Chadema Mbowe, lakini pia amekutana na kiongozi wa ACT Wazalendo huyu Zitto Kabwe na wengine, ikiwa vile vile na Profesa Lipumba na wengine wa upinzani. Unazungumziaje utendaji kazi wa Samia Suluhu Hassan?
Suluhu ame perform, how has she performed? Anajitahidi. Amekuwa more inclusive kuliko predecessor wake, rais aliyemtangulia. Bado ana some way to go. Tundu yuko nje in exile. Kuna wengine pia wako in exile. Kwa hiyo mimi ningependelea zaidi kama angekuwa kweli ni mwana mabadiliko wa kweli, angekuwa na inclusive government, unity government ambayo imewahi kufanyika Zanzibar huko na Kenya, ya viongozi wa vyama pinzani, hasa genuine opposition kama Chadema. Ingekuwa vyema angekuwa na serikali ya muungano wa vyama. Angeweka, tungemuona pale Freeman, tungemuona Tundu, tungemuona Fatma Karume, Na wengine katika chama chetu.
Lakini wakili asante wakili Simba kwa kuwa pamoja nasi katika exclusive interview nzuri sana ambayo ulikuwa unazungumza na watu wa Wanaharakati TV. Wameweza kuwajuza mambo mbalimbali ya kisiasa, wameweza kujifunza siasa Tanzania imekaaje, unazungumzaje kuhusu Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, yote umezungumza hapo. Jina langu ni Emi Mwaipopo. Bila shaka umejifunza vitu vingi sana kutoka kwa wakili Simba Neo Akaro ambaye alikuwa ni mgombea wa urais kupitia kura za maoni kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Till next time.
Wanaharakati TV.